Kufuatia operesheni iliyofanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara na kufanikiwa kukamata silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria, kamanda wa polisi mkoani hapa CSP George Katabazi anaeleza.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na timu kutoka Makao Makuu ya Polisi Dodoma wamefika mkoa wa Manyara kwa ajili ya kuanza zoezi la uhakiki wa silaha ambazo zinamilikiwa, silaha za kiraia zinazomilikiwa na wananchi waliopo mkoa wa Manyara lakini na maeneo ya jirani. Zoezi hili linaanza leo, tutaanzia wilaya ya Simanjiro, itafuatiwa na wilaya nyingine zilizopo mkoa wa Manyara, lakini vile vile na maeneo mengine ya jirani. Wanakaribishwa kufika kuhakiki silaha zao, kushiriki katika zoezi hili. Lengo la uhakiki wa silaha kwa mujibu wa sheria, hususan kwenye zoezi hili, ni kuhakikisha anwani ya miliki, kuona endapo imebadilika. Kwa hiyo tutauisha hizo taarifa, kuuisha namba za simu pamoja na makazi. Na
Katabazi amewataka wamiliki wa silaha kuhakikisha silaha na risasi zinahifadhiwa sehemu salama.
kwa wamiliki wote wa silaha kuzingatia mambo yafuatayo. Haya ni makatazo kwa mujibu wa sheria. Hawatakiwi kubeba silaha wakiwa wamelewa, itahatarisha usalama wao, lakini na usalama wa watu wengine. Mtu akishalewa hata kuweza kuwa na tafakari ya kuanza kutoa maamuzi inakuwa ni vigumu kwa kuwa amelewa. Hawatakiwi kuacha silaha au risasi ndani ya chombo cha usafiri bila uangalizi wowote. Hawatakiwi kusahau kwa uzembe au kwa makusudi kwenye nyumba ya kulala wageni au maliwatu.
Mkaguzi wa silaha kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Dodoma, Allen Kawiche, amesema zoezi la uhakiki linaenda sambamba na ugongaji wa alama maalumu.
Kwa hiyo silaha hii tunaandika hizo namba sehemu ambayo haina maandishi yoyote, kwa sababu kama tunavyoiona silaha hii ina maandishi huku, upande wa huku hamna maandishi, na namba yetu tunaiweka kwa ajili ya kutofautisha na maandishi mengine. Na maandishi hayo tunayoweka hapa ni maandishi yanayosomeka kwenye kitabu chako ambayo yanaitwa kwa kifupi tunasema K number, CFR number. Ni namba ya faili lako ambalo liko makao makuu, ndio tunao print hapa.